Bana, mambo vipi kaka?
Bana, shwari bana, kwema kabisa.
Mzima kabisa.
Ndiyo.
Kwa kujitambulisha tu kwanza.
Anaitwa ndugu Edward John Uriu. Mimi ni rafiki yake Gerald Hando, ni personal friend, lakini pia kishughuli ni rais wa chama cha mawakala wa Tanzania.
Okay. Gerald, mlijuanaje juanaje? Nini ambacho unakikumbuka from scratch?
Yeah, Gerald tumetoka mbali sana, tuna urafiki wa takriban miaka kama 30 kutoka mbali sana, wakati Gerald anaishi Ilala. Urafiki wetu ukaendelea kwa muda kwa kushirikiana kwenye vitu vingi mpaka tukafikia mahali nikawa sehemu ya kusimamia ndoa yake na marehemu mke wake huyo aliyetangulia mbele za haki.
Oh. Kwa hiyo kutoka kwenye urafiki mpaka ukaingia kwenye familia sasa.
Exactly.
Manake kusimamia ndoa ni jambo kubwa.
Yes. Hata familia yangu, 90% ya familia yangu wanamfahamu Gerald Hando.
Okay.
Yeah, kwa hiyo familia yake inanifahamu, familia yangu inamfahamu. Kwa hiyo tulishavuka levels za urafiki, tupo kwenye levels za undugu.
Gerald anajulikana ni Mkristo, marehemu Muislamu. Kumbe na wewe ndio ulioisimamia hii ndoa, unaweza ukaielezea kidogo ilikuwaje mpaka ikawa ndoa design hii, na japo inaruhusiwa
Yep. Utaratibu wa kimapenzi, watu wakishapendana, masuala ya dini waga ni makubaliano. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Gerald na marehemu Kitenge, walipendana kwa muda na harusi yao ilicheleweshwa kidogo pia kwenye mvutano wa haya masuala ya kidini. Si unafahamu watu wa Kigoma na Uislamu, mashallah kwa kweli.
balaa kabisa.
Lakini sasa kwenye masuala ya mapenzi ni sehemu ambayo Mungu ameweka jambo tofauti. Mioyo inaongea na kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakapangua vipengele vinavyojitokeza ili kuweza kuishi pamoja. Na bahati nzuri serikali zetu zimeruhusu haya mambo. Kwa hiyo walivyokubaliana kwenye mapenzi yao, wakaona kwamba ni wakati mwema sasa wa kuishi pamoja. Hatuwezi kuoana Kikristo, hatuwezi kuoana Kiislamu, lakini tuna suluhu ya ndoa ya serikali kwa registrar. Kwa hiyo walifunga ndoa yao nzuri kabisa ya registrar. Tukatoka pale tukaenda Golden Tulip kwa ajili
Reception.
ya reception pale, and it was a wonderful wedding.